Ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza, unihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Sema naam. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Sema, waandaa meza mbele yangu machoni kwa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Sema, Baba, katika jina la Yesu, nimetoka nyumbani asubuhi, nikasema nakwenda nyumbani mwako, maana wewe ndiye mchungaji wangu. Baba, ninakiri asubuhi ya leo sitapungukiwa na kitu. Jambo lolote ambalo limepungukiwa katika maisha yangu, iwe ni fedha, iwe ni ada, iwe ni shida, iwe ni magonjwa, kwa sababu nimekuja nyumbani mwako Baba, ninatamka kufutika kwa adha, kufutika kwa shida, kufutika kwa magonjwa, kufutika kwa maradhi, kufutika kwa matatizo ya kifedha katika jina la Yesu. Baba, neno lako limesema wewe ndio unanivuta kwako ili uniongoze katika njia za haki. Baba, nimekuja nyumbani mwako, kama kuna pingu yoyote ya adui miguuni mwangu, kama kuna nira yoyote ya adui katika mikono yangu, leo kwa jina la Yesu, kwa sababu nimekuja nyumbani mwako, ewe pingu, ewe nira, pasuka, vunjika, achia, achia mwili wangu, achia nafsi yangu kwa jina la Yesu. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninajua kuna nyakati nimepita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Leo kwa sababu nimekuja nyumbani mwako, ee Bwana Mfalme, ninaomba wakati napopita katika bonde la uvuli wa mauti, gongo lako na fimbo yako vinifariji daima. Ninaomba kupitia ibada hii, ee Bwana, neno lako likanipe faraja, neno lako likanipe majibu, neno lako likanipe ushindi katika jina la Yesu. Baba, ninajua umeandaa meza kubwa, meza ya utukufu mbele ya machoni mwa watesi wangu. Sitaogopa, sitaogopa mabaya, maana wewe uko pamoja nami. Baba, nakuomba hiyo meza ya kibali ambayo umeandaa kwa ajili yangu, ee Bwana, naomba neema ikatokea upesi katika jina la Yesu. Baba, kwa sababu nimekuja nyumbani mwako, ninaomba wema na fadhili vinifuate maisha yangu yote, siku zangu zote za uhai chini ya jua. Mabaya yasinikute mimi wala kizazi changu, ninayafuta kwa jina la Yesu. Na sauti yoyote, mtu yoyote atakayeinuka kwa ubaya juu yangu, ee Bwana, pigana nao wanaopigana nami, pambana nao wanaopambana nami katika jina la Yesu. Hakika wema na fadhili zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Baba, nakuomba na kwenda kuabudu wewe, na kwenda kuchezea wewe, na kwenda kuimbia wewe. Nipe uwezo wa kuimba kwa sauti nzuri, nipe uwezo wa kucheza vizuri, nami nikakuabudu wewe, mwamba wa wokovu wangu, kimbilio langu, msaada wangu, Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninakushukuru. Anza nasi ibada hii, ongea nasi Bwana, tufundishe katika jina.